Chozi linapodondoka, ishara moyoni kumechafuka, amani nayo imetoweka, ni maumivu tu, ni maumivu tu. Kwangu jua lishazama na moyo wangu umesha.
Mke wangu, unajua jinsi gani nimekukumbuka. Yaani huku ni kazi nyingi sana. Natamani kurudi nyumbani tu mke wangu.
Kwa hiyo nafikiri mimi naishi unavyokaa huko siku zote. Hmm?
Unamaanisha nini yani? Wewe si pesa ndio kutumia juzi tu.
Kwa hiyo kila kimina tunakiona ila, si ndio? Ya kula wiki nzima mimi. Na isitoshe kabisa unajua hali yangu mimi ni mjamzito. Na unajua kabisa hiki kiumbe tumboni kinachagua chakula.
Yaani wewe kila kitu unasingizia tu mtoto. Kisa yupo tumboni au kwa sababu haongei. Mke wangu, maisha magumu. Hebu jaribu basi kubalance ya matumizi yako. Sasa unatumia mpaka pesa zote zinaisha.
Kwa hiyo unanitumia hela unitumie patupu na hamu ya kula nyama.
Nisikilize. Yaani wewe unashindwa kunijulia mimi hali. Mume wako naishije? Narudi lini? Wewe unataka hela tu, si ndio?
Utajua mwenyewe bana, uruhusu mimi hainihusu. Wewe ni jukumu lako kunitunza mimi.
Halo. Wewe.
Bibi atatuma kweli?
Lazima tuna kipenzi. Ninavyoonekana anaenda site na hawezi kurudi kwa sasa hivi mpaka wiki ijayo.
Hapo sasa nina amani.
Eti
Nahitaji wiki nzima mpenzi tu enjoy tu, au unasemaje?
sina usemi, nakupenda tu babangu.
Nakupenda pia.
Luzu.
Mimi mzee.
Ah, mwanangu udi mchangamoto sana mzee.
Unajua nini kiongozi? Kwa situation ambazo yeye anapitia na kipindi hichi ambacho kwa hali yake alivyokuwa nayo ni vitu vya kawaida sana. Unajua hata mimi wife alikuwa ni hivyo hivyo, vitu kama hivi alikuwa anavifanya. Kwa situation kama hizo usione kama vile ni changamoto moja kubwa sana, ni vitu vya kawaida sana ndugu yangu. Sana mwanangu.
Mzee, hii ni too much sasa. Yaani mwanamke azungumzi chochote ni zaidi ya pesa. Kweli?
Na unajua nini? Unajua wanawake wakiwa katika hali hii wanahitaji sana wao ndo wajaliwe sana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida mno, na kwa kuwa sasa hivi umerudi na surprise, lazima fly mzee wangu.
Yeah, mimi naelewa hivi vitu.
Ah, mwanangu, sema sio mbaya kwa sababu mimi nimekuja kweli. Basi poa mzee, mimi ngoja nimwahi huyu mwanamke.
Haina noma ndugu yangu. Poa poa.
Ah. Mzee, nitakucheki basi.
Oe. Basi haina noma ndugu yangu.
Haina noma.
Poa poa.
Na vipi kuhusu mtoto wetu?
Mtoto yote ambaye unamzungumzia. Kama Melissa ipo chumbani amelala. Na kama ni kijacho ndio hiki hapa nimepakatia pamoja na mamake.
Kiukweli ni lini tutamwambia Melissa kwamba mimi ndo baba yake? Maana unajua kiukweli nimechoka kabisa kuitwa anko.
Naomba mrudi kama mlivyokuwa mmekaa. Naomba mrudi mkae kama mlivyokuwa mmekaa.
Hii ndio thamani ambayo unapaswa kunipa mimi, sio? Hayo ndio malipo yangu mimi kwako, sio? Nilikupa thamani kubwa sana kuliko watu wengine wote walikuwa wanakupa. Nilikupa heshima kuliko wanawake wote. Leo unanilipa huu usaliti. Wait. Kuna mume mwenzangu, sio?
Samehe mume wangu.
Wait. Mbali na kukulelea mtoto wako miaka 7, leo umeamua kubeba mimba ya mtu mwingine. Tena mbaya zaidi ni yule mwanaume ulikuwa unaishi naye, sio? Wait. Nimekupa mbarikia katika hii nyumba. Nimekupa kila kitu ambacho unachohitaji wewe. Leo unakuja kunisaliti. Why? Kwa sababu nakupenda. Kumhudumia mtoto wako na kumlea mpaka hapa alipofikia. Au kosa langu ni nini? Kosa langu nini? Eh? Hii ndio maana matusi kwa unanitukana kwenye simu. Hii ndio maana ya wewe kutokuridhika kila kitu ninachokupatia wewe. Fadhili. Bro. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Poa dada.
Namshukuru Mungu. Nyinyi vipi hapa? Mgeni karibu.
Asante sana.
Oh.
Bashka.
Marahaba, jambo my daughter. Naona leo si siku za shule. Vipi bado uko nyumbani?
La saba nafanya mtihani.
La saba? We, naijua hiyo.
Ndio.
Kweli jamani.
Mwalimu wako alinipigia simu.
Kwa hiyo unamsupport huyu?
Hamna, mwalimu mwenyewe amepiga simu leo na kesho.
Bwana karibu sana kaka.
Shukrani sana shemeji yangu.
Jisikie huko nyumbani.
Mume wangu, huyu ni ndugu yangu kabisa. Ni mtoto wa mjomba wangu. Mjomba Kibua. Huyu ndo Fadhili mwenyewe.
Oh, Fadhili. Kibua bwana namkumbuka, ukopo unamzungumzia sana. Sasa nimefurahi sana kukufahamu.
Shukrani sana.
Karibu sana bwana shemeji, jisikie upo nyumbani.
Mimi nishakaribia shemeji.
Umeona kumbe una anko bwana. Si nisemeje. Kikweli mimi nimefurahi kukuona na unajua wageni muda mwingine ni baraka. Kwa hiyo mimi najua hii ni baraka kututembelea.
Kweli shemeji yangu.
Sasa vipi mbona glasi ameshika mkononi na hujamhudumia vizuri? Bana.
Amna, nilikuwa napika mume wangu.
Hata kama sasa atakubakia story nyingine. Hebu nikamwekee kinywaji bana.
Melissa. Peko.
Ndio. Kwa kweli nimefurahi na nimefurahi kukuona. Manake huyu mwanamke bwana ni muda mrefu sana ana sijai kumuona ndugu yake hii yote kwa kweli. Kwa hiyo kuna kipindi huwa akawa na hasira sana na mjomba wake. Nikasema jamani, ina maana hata ndugu hamna kuja kututembelea kweli? Ndio tumeachwa huku.
Ni kweli shemeji yangu, na mtusamee bure. Yaani mnajua hali zetu kule kijijini.
Ndio.
Wewe mpaka ujimekimeki uje upate hiyo nauli sio leo. Kwa hata hivi tupu tumeshukuru Mungu sana sababu tulikuwa na kazi zetu hizi za kuweka kama steam.
Ndio.
Ilibidi tuje tuweke huku mjini. Kwa hiyo nikaona sasa leo nikipata nafasi ya kwenda mjini, basi lazima niende kwa dadangu.
Fadhili.
Wewe ni mwanaume mwenzangu, ulitambulishwa nyumbani kwangu na nikakupa heshima yote kama shemeji yangu. Kumbe ni mwanaume mwenzangu, sio?
Unisamehe.
Kaa kimya, nisikilize. Fadhili, ninaweza kukufanya chochote muda wowote na hakuna mtu yeyote anaweza kukusaidia hapa. Unanisikia? Unanisikia? Mimi sio mjinga, mimi sio mpumbavu. Kweli? Kumbe wewe ndo baba wa huyu mtoto ambaye nimemlea miaka 7. Leo unakuja tena tena unakuja kunipa na nyongeza ya mimba hapa tena nile mimi Fadhili. Yanake watu wabaya sana. Singomaza ni watu wabaya sana, watu wabaya sana. Sikilize, mimi ni mtu pia, nina moyo, nina damu. Witi sio sawa.
Chozi linapodondoka, ishara moyoni kumechafuka, amani nayo imetoweka, Ni maumivu tu, ni maumivu tu.
Nisikilize.
Kwangu jua lishazama na moyo wangu
Nimekusaidia mengi sana na sikupaswa kutaka kukumbuka ile nakusaidia, lakini kwa huu mnyama unaonifanyia, kumbe nyinyi ndio wale wanawake wapumbavu masingomaza ambao kila siku mtandaoni wanaosema nyinyi. Sio wote, kumbe kwa jina wapumbavu kama nyinyi. Nimekosea nini mimi? Eti nimekosea nini mimi? Wema wangu ni yangu njema kwako, kukusaidia matatizo yako yote, kukupa faraja na amani katika nyumba yangu. Kweli eti leo unakuja na mwanaume ambaye unamtambulisha ni kaka yako, kumbe ni mwanaume mwenzangu, ni baba wa watoto wako. Melissa anamwita anko, na unatambua hiyo, kumbe ni babake. Ninyi ndio mnafanyaga watu waonekane wanafanya ukatili wa kijinsia. Mimi sasa simama juu. Uti simama juu. Nisikilize. Naomba mnisikilize kwa makini sana. Kwa kuwa mimba sio yangu na mtoto sio wangu, ni kitu kimoja tu ambacho kinawafanyeni mshindwe kuwa pamoja, si ndio? Ni mali pa, ni pesa. Hey, naweza nikawaachia. Nikikaa na nyinyi hapa naweza nikapata dhambi, mikono yangu katapaka damu. Nisikilize mimi katika maisha yangu sina cha kupoteza. Shika hii. Wiki, chukua. Shika bastola. Shika. Shika! Kama bastola, naomba unifyatulie kichwani.
Maana usipofanya hivyo nitakufyatulia mimi na nitamfyatulia hao mwisho. Uende ndio ikawa hatima yako. Nimekuokoa usife na wewe unakuja kuniua. Eti ifyatulie kichwani. Ifyatulie. Piga kichwani. Pige.
Baba! Mama, unataka kufanya nini baba?
Wacha. Wacha.
Vipi? Wewe umekuja kimya kimya.
Kimya kimya nini yani? Hmm? Taarifa hiyo ambayo nataka nitoe. Hmm? Kwa mimi mpaka nitaka kuja kwangu nitoe taarifa?
Hapana, lakini ungenijulisha.
Mwanaume mbaya sana wewe. Yaani toka nilipokwenda kujifungua, no sim, no taarifa yoyote. Hebu nipishe niingie ndani.
Nisikilize basi.
Fazi, ni nini hiki? Hmm? Huu ndio upuuzi ambao unaofanya mimi nikiwa sipo, si ndio? Unamuingiza mwanamke tena ni rafiki yangu. Clara, wewe ndio kunifanyia mimi hivi?
Yaani shoga yangu, sikia nikwambie shoga yangu. Mimi Fadhili aliniambia nyinyi mshaachana. Sasa mimi ningefanyaje sasa shoga yangu jamani?
Mwanaume mbaya sana wewe. Umenitelekeza mimi kisa rafiki yangu, si ndio?
Hapana, usiseme. Hapana, naomba
Achana na mimi.
Sikilize, Witi.
Kwa hiyo huduma za fedha ziko mbali sana.
Barabara.
Salama kwema.
Mwanangu simu hapa.
Eh, ipo.
Naomba nipatie. Nyumba na maji. Baki nayo.
Kwa nini unamfahamu? Ni tatizo. Nini?
Nawachukia sana wanaume wa dunia hii. Nawachukia sana.
Nisikilize. Bila kujua una tatizo gani, una changamoto gani, lakini hiki unachokifanya hakikubaliki. Umeelewa?
Kwani mimi kosa langu lipi kwenye hii dunia? Nimekosa nini mimi kwenye hii dunia? Mbona napenda mtu ambaye mimi anipendi?
Kwani wewe huyu mtoto ana makosa gani? Eh? Yaani changamoto zako za kimaisha za kidunia unakuja kumuingiza na huyu mtoto. Huyu malaika watu anakosa gani?
Hamna wema nyi wanaume. Tunawapa kila kitu ila hamuoni. Kwa mikosa kumpenda mtu ambaye anipendi.
The binti. Hakuna aliyokuambia marehemu yoyote au kifo ndo suluhisho. Hakuna marehemu anayejipambania mwenyewe. Uhai ndo kila kitu.
Wewe kama ni makosa ni wewe na huyo mtu wako na huyo mbwa wako. Lakini hao makosa haruhusiwi na huyo mtoto. Acha ujinga. Twende tukazungumza mtoto wewe muone jua kali unatembeza sasa sijui kama.
Jamani, hata nifanye kitu ambacho kipo kwenye moyo wangu.
Hapana. Alafu usije kujaribu hata siku moja jijini kwa sababu machozi kwa mtoto hii ni hatari. Mimi binti siku hizi mko nini? Mimi nilijua tu. Hebu tu. Mko mtoto tena. Mimi sasa nani kwake.
Siwezi kukufanyia hivyo Joel. Naomba nisamehe sana mume wangu. Ustahili hiki unachotaka kutoka kwangu. Najua nimekukosea sana. Najua ni mwanamke mpumbavu nisiokuwa na maarifa. Nisamehe sana. Naona sana aibu kukutazama wewe na binti yangu. Nisamehe sana kwa hiki ambacho nimekufanyia hapa mume wangu. Hata kama nilikuwa sikupendi, sikupaswa kukuonyeshea haya yote mbele yako. Nisamehe sana mume wangu. Tunawapenda watu ambao wasiotupenda, wasiojua thamani ya mwanamke, na tunaumiza wale watu ambao wanajua thamani ya mwanamke ni ipi katika maisha, watu ambao wanatujali sisi hatuwapendi. Nisamehe sana Joel, haustahili hiki. Huenda leo ndio ikawa hatima yangu mimi, huenda leo ndio ikawa mwisho wangu.
Witi. Witi. Uwe, mwanangu, maneno ya nini? Eh?
Nyamaza Fadhili. Hivyo unakisikia unachokiongea wewe? Mbona huna huruma na huyu baba? Amekulelea mwanao mpaka amekuwa hivi. Wewe ulikuwa wapi? Ulinitelekeza Fadhili.
Mama. Msemaje?
Mwanangu samehe Melissa.
Ina maana sio babangu.
Samehe mwanangu, nakuomba mwanangu. Wewe na londe hatima yetu Fadhili, mimi na wewe. Kwa mwisho wetu mimi na wewe.
Mama, mimi sio baba yako. Mimi sio baba yako.
Usifanye hivyo, no. Usifanye hivyo Witi. Usifanye hivyo.
Wewe na londe ikawa mwisho wangu mimi na wewe Fadhili. Usimwache mwanangu akateseka. Mlee mwanangu Joel. Samehe sana.
Ishara moyoni kumechafuka, amani nayo imetoweka, ni maumivu tu, ni maumivu tu. Kwangu jua lishazama na moyo wangu umeshainama, amani mimi sinayo tena, ni machungu tu. Kwa moyo mmoja mbona kwako nilijitoa, sio uchumba tu tukaifunga na ndoa, nikakuonesha mapenzi ufurahi wewe. Umesahau ulivyo.
Taka kujiua, ukidai wanaume unawachukia, hutaki tena mapenzi kuyasikia. Wewe wewe, kuna muda nawishi nirudi kuwa mtoto, haya mapenzi singeyajua, maana mapenzi kwangu ni zaidi ya tanuri la moto, nje nacheka ndani naungua. Wow, hatima yangu sijaijua. Oh, hatima yangu mimi sijaijua. Oh, hatima yangu sijaijua. Oh, hatima yangu, hatima yangu mimi ni nini? Oh, la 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 la, oh, lo lo lo. La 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 la, oh, lo lo lo, la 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 la. Hatima yangu, hatima yangu mimi sijaijua. Hatima yangu mimi, oh la la la. Hatima yangu, oh, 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 sijaijua hatima yangu, hatima yangu sijaijua.